Endelea kufuatilia kazi za hawa ndugu.
Star Extension Media Pro.
Star Extension
Media Pro.
Star Extension Media Pro, tuko na dada yetu Christina Shusho na sisi tunang'ara kwa hiyo.
Media Pro.
Barikiwa Star Extension tunang'ara kwa hiyo Media Pro.
Media Pro.
Wandugu watazamaji na wafuatiliaji wa Star Extension Media Pro, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu cha The Mic Talk Time. Yani kama jinsi mnaniangalia hapa, niko na wazazi, tuko Norway, Oslo. Yani mkae pamoja nasi na mtagundua kitu ambacho tutaongea leo muda si mrefu. Yani mbele ya yote ningependa lakini mzazi wetu baba mjitambulishe kwa watu ambao wanatufuata, mnaitwa nani vile?
Ndio, mimi naitwa Daniel Nyembo, niko mchungaji, Pastor Daniel Nyembo.
Ndio. Yani baba yetu anaitwa Daniel Nyembo na ni mchungaji, yani kwa Kifaransa pasteur, kwa Kiingereza pastor. Yani mama mnaitwa kwa jina gani?
Mi naitwa kwa jina ya Yvette.
Mama yetu anaitwa kwa jina la Mama Yvette. Yani naye tunaweza naita vile vile. Nasikia wanaitaka wengine sasa mama mchungaji, yani mama pasteur. Tunaweza tukaita vile mama.
Naweza kaita vile.
Aki, yani mama yetu pia ni mama pasteur. Sasa tukienda undani zaidi, ndugu mwenye kututazama, yani baba yetu papa, nasaulika jina kidogo, Papa Daniel, Mama Yvette ni wazazi wa dada yetu Deborah Nyembo ambaye mnamfahamu kama ni msanii wa nyimbo za Injili hapa Norway, Oslo.
Daniel.
Yani maongezi yetu na undani zaidi mtajua muda si mrefu, yani tunawapeleka kwenye short commercial break.
Media Pro.
Star Extension Media Pro, tuko na dada yetu.
Media Pro.
Star Extension Media Pro, tuko na dada yetu Media Pro, tuko na dada yetu. Barikiwa Star Extension tunang'ara kwa hiyo Media Pro.
Media Pro.
Yani papa, tungependa kujua kwanza dada yetu Deborah Nyembo ni mtu wa aina gani? Yani hali yake tangu udogo.
Ndio, Deborah tangu dogo ni mtoto mmoja alipozalikwa. Kitu cha kwanza tulikuwa kwenye huduma,
Ndiyo.
tunamzala kwenye huduma. Na wakati tulipomzala kwenye huduma, kulibakia wiki mbili azalikwe, tukapikwa vita kwa huduma. Sasa ni siku ile manake ile wiki tuliweza manake kwanza kanisa, Planting Church.
Ndiyo. Ndiyo.
Tukaanza kanisa. Na wakati tuliweza kuanza kanisa hiyo, njoo pale manake Deborah, wakati tuko na maombi na vita ya kazi ya Mungu, mama akasikia manake maumivu ya kumzaa Deborah. Na wakati walipelekwa manake kwenye maternity hospitali kwa kumzaa Deborah, mimi nilikuwa niko kwenye huduma, sikujua kwenye walimpelekea.
Ndiyo.
Na Deborah akazalikwa. Wakati alizalikwa, machozi kanitoka machoni mwangu. Mtoto wakati alikomea, akaanza kukomea, alipita kwenye magonjwa ya mingi.
Ndiyo.
Na tena akaingia kwenye, ilikuwa miaka karibu 6 aliingia kwenye hospital. Hatukuwa na wazia sema Deborah tutaweza kuwa naye.
Ndiyo.
Lakini Mungu akafanya muujiza kufuatana imani ya mama yake, kwa sababu yeye ndio alianza kumchunga hospitali. Mimi nilikuwa nachunga wa manake watoto nyumbani. Na leo kuwa na Deborah ilikuwa ni matengenezo ya Mungu. Mungu akamfanyia ishara na mtoto akapona. Kufuatana maombi mama yake na sisi tulikuwa naomba Mungu.
Amen.
Na wakati tena aliendelea kukomea, tukaona katika kiwango ya umri kidogo Deborah alianza kuombea watu wakubwa sana. Na yuko na watabiri. Eko binti wa umri wa miaka karibu 10, Deborah anaanza huduma ya kutabiri watu na kuombea watu. Hata masisters wa Katolika walianza kwa kumchukua. Wanaenda wakati weko na waombea, walikuwa na mshangao mtoto. Walimchukua kwenye shule ya masisters wa Katoliki, wanamuona, wakamchukua nyumbani kwao, akaanza kuwaombea. Na wakati alipowaombea, mmoja mpaka leo aliacha bunani usista ya Katolika kwa sababu ya huduma ya Deborah.
Ndiyo.
Na leo hii akatoka kwenye convent na akaenda nje, nadhani ameshaolewa. Pale ilikuwa wapi? Nchi ya Zambia. Nikapata ile habari, nikakuwa na wasiwasi na woga, sema wewe utaleta mambo.
Ndiyo.
Utaleta mambo. Lakini wakati unamfokea hivi unashtuka, wakati Deborah anazwenga anaenda, kumbe anafanya kazi ya Mungu. Nasikia paka mkwe msikie Deborah yuko nafaa wa vija, anakusanya wadogo wenzake, anaanza kuwahubiri Injili. Anawakusanyisha hivi na kuwahubiri Injili. Nikaona mtoto huyu ni mtoto wa namna gani? Na wakati anaanza kukomea tena, hata hii zawadi gharama yake ya kuimba.
Ndiyo.
Kulikuwa wakati mmoja tulikuwa kwenye kambi, ni pale nilishangaa Deborah. Alikuwa mtoto mmoja, wakati siku moja walifai kuimba, alikuwa kwenye kwaya, lakini akaungua moto. Maji ya moto yakamwangukia akaungua. Na ile siku yeye ndio alikuwa manake mwimbaji wa kwanza atafai manake kuanzia manake nyimbo. Akaniambia sema nitaenda, hata mimi naungua, mimi nitaenda kumwimbia Mungu leo. Na kidonda eko naenda tu na kidonda mpaka nifia kanisani.
Amina.
Moto huku kote. Na vile alimaliza kuimba, tukamaliza kanisa. Deborah ikashitusha watu wote wakubwa, sema mtoto ana kitu ndani ya uzima wake. Mungu
Ndiyo. Sasa papa, nikifikiria vizuri sana jinsi mlisema kwa tangu jinsi wakati alizaliwa. Sasa watazamaji, tungependa kuwakumbusha kama jinsi mlisikia papa alisema kama yeye ni baba mchungaji, yani pastor. Sasa tungependa kujua wakati dada Deborah anazaliwa tayari papa mlikuwa mshakuwa pastor au hapana?
Pale nilikuwa bado sijakuwa pastor, pale nilikuwa manake evangelist, mhubiri tu.
Evangelist.
Pale nilikuwa niko na manake kwenda kufungua makanisa.
Ndiyo.
Nafungua Kongo, tumeingia Zambia, tumefungua Zambia.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio tukaanza manake kufungua makanisa ya kanisa ya Kipentecost.
Ndiyo. Okay.
Kanisa ya 30e CPCO iko Katanga.
Aha. Ndiyo.
Ni kule maana yake tukafungua makanisa Zambia. Ni pale Deborah tukamzaa.
Sasa kwa dada Deborah kufuata njia ya kiuinjilisti, yani evangelist wa kike, mnaweza kufikiria ilitokana na kwa sababu mzazi tayari alikuwa anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, au ilikuwa kwa kuangalia kazi yake mnaona kama ni kivyake tu?
Ile ni kivyake tu Mungu alimpatia.
Ile ni kivyake tu Mwenyezi Mungu alimpatia
Naonekana ilikuwa ndani mwake, Mungu alimpa. Kwa sababu kulionekana alama.
alama fulani.
Kulionekana alama wakati alikuwa mtoto kidogo.
Ndiyo.
Alianza kukusanya watoto wenzake.
Aha.
Unamuona Deborah anasimama na watu wakubwa wako pale, lakini anawahubiri na anawatabiri.
Ndiyo. Ah, okay. Ndiyo. Yani mama, tunaweza kusema mnamfahamu dada Deborah Nyembo kwa kumwangalia. Kama vile jana kulikuwa concert, tamasha ilikuwa hapo kubwa sana, ilikuwa hapo. Hamkuwa kule mbele, mlikuwa nyuma. Pamoja na sisi wote ambao tulikuwa tunashoot, mlikuwa mnamwangalia yuko kule mbele. Sasa wakati mlikuwa mko mnaangalia, mlikuwa mna image gani? Yani fikara zaidi mlikuwa nayo ilikuwa ni fikara gani?
Mimi nilikuwa niko namshukuru Mungu.
Ndiyo.
Ndio fikira nilikuwa nayo na kusema ahadi za Mungu zimetimizwa kwake na zimetimizwa kwangu. Nikimwangalia Deborah ule amfahamu mfamilia yangu, watoto yangu bote, Maana anakuwa mama wa watoto sita. Ule ashimfahamu ya kusema ni mtoto wa malako ya Mungu, ule ni mwingine, lakini mimi mwenyewe na siri yangu na Mungu najua ni mtoto wa malako. Hata kama naona anaingia mumajaribu juu ya uimbaji, analia, nakalaka nampa nguvu.
Amina. Amina.
Na sasa kenye Mungu aliniambiaka juu yako hakiyafanika. Ujitie nguvu na ujitie moyo mpaka kitafanika.
Amina.
Pale nilimwona jana mkonsati, na vile niliona konsati ya jana, nilishukuru Mungu, nasema marako ya Mungu juu ya Debora inataka kutimizwa. Mungu anatafuta kutimiza ahadi zake kwake Sister Deborah.
Amina.
Amen.
Ndiyo, yani image ya kwanza kipindi mnamwangalia dada Deborah kwa umbali ni kama nilisikia vizuri, yani mara moja mkimwona kwa umbali mnasema kama Mungu asifiwe.
Amen.
Sasa mnasema Mungu asifiwe kutokana na kitu gani ambacho zaidi kinafanya mseme Mungu asifiwe?
Maana Mungu aliniambia kwangu kutakuwa mtoto mmoja atakuwa mwimbaji wa ajabu.
Ndiyo.
Na kule kuimba kwake hata niliona vile mliweka mu mapembeni ya sale,
Ndiyo.
nikakumbuka vision ile Mungu alinipaka.
Amina.
Kwa maana ninakuwa na vision Mungu alinipachaka mbele shaolewa.
Ndiyo.
Niliona Mungu akanipa mtoto ule. Lakini sikujua ni mtoto wa ngapi, sikujua ni mtoto waje.
Ndiyo.
Wakati nakuwa kuzala wa kwanza na zala wa pili, kufuatana babake vile anaeleza, Deborah alikuwa tofauti na watoto wengine. Watoto yangu wamekuwa na mazawadi, lakini yeye na yeye alikuwa na yake tofauti na wengine. Kwanza alipenda kuimba sana. Hata ni mgonjwa kwa hospitali, anataka kukata roho, unaona hapa anazimia. Lakini saa ya kufufuka kwake, mwile magonjwa ikiisha, anapaswa kuimba mwimbo, najua mtoto wangu sasa hivi anapona, Mungu anamtunza.
Amina.
Ni mtu alipenda kuimba na kuita wenzake, anaanza kanisa, anakuwa mtoto wa siza seta, uita neva na vile kwenda komea na kwake kucheza, kulikuwa kucheza na wenzake, kuwapatia huduma.
Ndiyo.
Ye mwenyewe alikuwa pastor, ye mwenyewe alikuwa mwimbaji vya kucheza, hapana vya mkanisa.
Ndiyo.
Utaona pale na kuwaombea deliverance pale pale anawaombea, kisha anakuwa kunyumba. Hata unamuita saa zingine unamwachia masani ya kusukula, hata viacha kama saa yake ile ni naye kwenda kucheza ile ya bupasteri yake ya butoto na kuimba kwake na mamikro yake. Alikuwa na mamikro lakini haina mamikro ya original. Alikuwa na michi sasa vile mikro pastor anahubiri mkanisa na mwimbaji anaimbisha.
Amina.
Yeah.
Sasa ndugu mtazamaji, tunaweza kusema kama tunakupeleka kwenye short break kidogo zaidi, na kitu ambacho utakiona tutapenda ututilie comment. Kwa hiyo seni kidogo ambayo tunatafuta kukutilia, tutapenda utuletee comment kama ulifurahiwa, ulicheka, ulihuzunika, na comment zaidi andika hapo chini, alafu itakuwa kitu kizuri sana kwa mtu mwingine mwenyewe aliona akienda kusoma comment ya mtu mwingine na yeye itamfurahisha sana. Kwa hiyo tutarudia muda si mrefu, tunaingia kwenye short commercial break.
Wangu. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo umesema nami asubuhi ya leo, kunijulisha kwamba wewe ni mchungaji mwema katika maisha yangu, na kila sababu za kusema asante mbele zako. Baba, najiacha mikononi mwako tena siku hii ya leo, nikihitaji ulinzi wako Bwana.
Hivi huwezi kuomba kwa sauti ya chini?
Onekana katika kila hatua moja nitakayoipiga siku hii ya leo Bwana. Mungu wa majeshi, nawaleta wazazi wangu mikononi mwako. Unawajua, unawatambua vema. Ni wazazi ambao wanapaswa kutulea ipasavyo. Mungu anahitaji hekima yako, ufahamu wako, maarifa yako ya kimbinguni yashuke Bwana ndani ya maisha yao. Asante kwa ajili ya hekima ambao umewapa wazazi wetu.
Endelea kuwatia nguvu, endelea kuwatia moyo katika kipindi hiki cha kutulea sisi watoto wake. Bwana, namweka na dada yangu Dati mikononi mwako.
Nishakukataza kunitaja huko kwenye maombi yako.
Unamjua, Bwana, namweka na dada yangu Dati mikononi mwako.
Nishakukataza kunitaja huko kwenye maombi yako.
Unamjua, unamtambua vema. Endelea kudhihirika na kujifunua kila inapoitwa leo katika maisha yake. Sante kwa ajili ya maisha yake Bwana. Sante kwa sababu Mungu umetenda kwa ajili yake. Baba, naomba haya machache na kukushukuru Mungu. Amen.
Hivyo una akili timamu kweli? Nakuuliza, una akili timamu?
Dati, nimekosa nini?
Wewe unavyoomba kwa sauti kubwa una maana gani na unaona mimi nimelala?
Saizi ni saa 3 asubuhi. Vile vile yanipasa kumuomba Mungu wangu.
Kanisani sio hapa, sawa? Hii ni sehemu ya kulala. Sio unaomba unapayuka kama Farisayo.
Sawa. Dati, mimi nakwenda kazini.
Jema. Pochi yangu nani nikakwambia uchukue? Alafu ile nguo yangu niliyokuambia unishonee, mbona uniletee? Nakuuliza.
Nitaishona Dati.
Au kwa vile silipi?
Sio hivyo. Nilikuwa na nguo nyingi za watu. Alafu Dati, ile nguo unajua nashindwa kabisa kuishona.
Ina miba.
Alafu Dati, ile nguo unajua nashindwa kabisa kuishona.
Ina miba, ina miba.
Mshono uliouchagua ni wa kidunia kabisa. Ule mpasuo haumpi Mungu utukufu.
Mpasuo hata ukifika huku, utukufu wa Mungu uko pale pale, sawa? Mpasuo hata ukifika huku, utukufu wa Mungu uko pale pale, sawa? Nataka nguo yangu uishone na uilete.
Yaani dadati, mpasuo ule, ile nguo utaivalia wapi ikiwa kama ni Mkristo tena unayejiita umeokoka?
Sio ninayejiita nimeokoka, ninayeitwa nimeokoka. Umeshawahi kunisikia mimi hata siku moja nikijitangaza nimeokoka?
He?
Sio ninayejiita nimeokoka, ninayeitwa nimeokoka. Umeshawahi kunisikia mimi hata siku moja nikijitangaza nimeokoka?
He? Ina maana Dati hujaokoka?
Tuyaache hayo. Nguo yangu naomba unishonee na uniletee, sawa?
Sawa, nitaishona. Japokuwa nitaishona kama jinsi Mungu atakavyoniongoza.
Mungu si atakayevaa hiyo nguo, sawa? Kwa hiyo shona kama ninavyokuongoza mimi. Mungu si atakayevaa hiyo nguo, sawa? Kwa hiyo shona kama ninavyokuongoza mimi.
Karibu ndugu mtazamaji, na wazia kuko mwingine alicheka, mwingine alihuzunika na mwingine alishangaa, lakini hicho kipande ambacho mnatoka mnakiona ni dada yetu Jennifer Mgendi kwenye filamu ya Joto la Roho. Yaani na hiyo filamu iko kwenye YouTube. Sasa papa kama mchungaji na jinsi mlimkomalisha dada Deborah, wandugu ambao wanatoka mkutufuata hapa wanaona kipande cha filamu ya Joto la Roho ya dada Jennifer Mgendi akidiscuss kuhusu mavazi, namna gani msichana atavaa, mtu kama mtoto wa mchungaji au kama Mkristo, yani mwenendo wa maisha ya kuishi kama jinsi mlikuwa mnamuona si dada yetu Deborah, yani tunaweza kusema hali yote ya kuishi, yani kuvaa, kutembea, muda wa kuheshimiwa, kurudia kunyumba, yani in general mvalio, kila kitu kilikuwa kina reflect utukufu wa Mwenyezi Mungu au ilikuwa vipi? Yani ni ulizo zaidi kwa baba mzazi.
Asante. Nadhani Deborah, kitu cha kwanza, Deborah alikuwa mtu mwenye kumcha Mungu, ni binti wa kumcha Mungu.
Amina.
Nilimzindua bila mimi kumfundisha, mara zingine yeye mwenyewe alianza kujifunza namna kuhusu kutembea na Mungu.
Ndio. Ndio.
Alijifunza kwa nani? Kwa mama yake na baba yake. Njo kunatokea imani yake. Hata mivalio,
Ndio.
wakati anavala mbaya, mimi namkalisha hapa na dada yake na wakalisha. Hawabali mimi mchungaji, mama yako mchungaji.
Hapana hiyo. Naona Debora anafuata vile tunamwambia.
Ndiyo.
Na alikuwa ni mtoto mmoja wa imani. Yeye hana oga.
Amina.
Debora hana oga. Kama anakamata mpango anaenda kwenda ku lengo lake, anakamata kitu kwa kwenda kumtumikia Mungu, hata mshauri hapa, hata kusikia Debora. Yeye anapasula njia. Utamshituka kule mambo isha kufanyika, wewe ndio wewe na mama yake mnaanza kwenda kushukuru sema mtoto wenu aisha kufanya mambo. Ni Debora ule.
Asante sana baba. Sasa tukiangalia kazi ya dada Debora, yani haututie bar ya pourcentage yangu, yani tangu 0 mpaka tutie kwanza pa 10. Yani mnaweza ku rate je hali yake ya Kikristo kuanzia 1 mpaka kuanzia 0 hadi 10. Mnaweza kuipatia namba gani?
Kumpatia namba.
Ndio. Mama, unaweza kumpatia namba gani dada Debora?
Sababu tunakuwa binadamu chini ya dunia, hakuna mtu anaenesha amri yote ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Mimi naweza kumpatia disi, lakini Mungu ndio anaona roho yake, ndio anajua yote.
Ndio, yani ni kama mzazi kwa kumwangalia.
Lakini kwa kumwangalia mimi mzazi,
Ndio.
naweza kumpatia nefu
Yeah.
maisha yake.
Dada Debora, kama unaniona nakupigia mikono hii. Yani uendelee sana, mama anakupatia 9 juu ya 10. Sasa papa, mnaweza kumpatia ngapi dada Debora?
Mimi nampatia ile 9 hiyo.
Yani papa kweli hapa naaminia Mungu ni mtu mmoja kabisa.
Hapana, mimi namjua.
Amina. Yani mama na baba jibu moja. Yani moja kabisa.
Kwa sababu nampatia hii ni kufuatana mwenendo wake wa ubinti.
Ndio, ndio. Yani dada Debora, sisi kama wa Star Extension Media Pro pamoja, naweza nikasema pamoja na mashabiki wako, tunaweza kusema kama mzazi ni Mwenyezi Mungu mwenye kuwa naye Mungu hapa dunia. Sasa kama wanakupatia kenda, hatuwezi kupenda kesho mzazi akakupatie 8 wit. Yani next tunakuwa tuna expect 9 and half. Yani hadi ifike 10, kwa sababu ndugu mtazamaji, nawazia mnamuona vizuri baba. Hacha tuachilie kitu kimoja kidogo, halafu tunarudia na tutaongelea sasa kuhusu hicho kitu. Sasa baba, yani ile furaha ya ile namna ilikuwa vipi? Yani ilikuwa ni jana, unaweza tukatufasiria kidogo?
Asante. Furaha yangu kitu cha kwanza sikufurahia kwa sababu ya Debora naimba, nafurahia kwa sababu ya Mungu wangu.
Ndio. Amina.
Na kucheza kwangu sicheze kwa sababu siwezi kujiheshimu, kwa sababu mimi ni mchungaji, najua mimi ni mavumbi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mbele za Mungu hata mfalme Daudi alicheza.
Ndio.
Nachezea Mungu wangu wakati naona ukubwa wa Mungu, naona Debora anasimama pale, Christelle anasimama pale, Jacob anasimama pale.
Amina. Amina. Amina.
Wakati nawaona watoto Mungu alinipa na kundi na watu wanakuja kujaa, wanafuata hii huduma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu mimi ni nani? Nitaweza kujiheshimu kwa sababu niko pastor mchungaji? Hata nilete sifa kwa Mungu. Kama vile manake Mfalme Daudi alianza kucheza mbele ya sanduku ya agano. Sasa Mungu alionifanya mzazi, kunipa mtoto sio kitu kepesi rahisi.
Ndio.
Kuona binti hii miaka za mwisho
Ndio.
kusimama na kufanya huduma ya kuunganisha watu. Shukrani, acha nishukuru. Ndio kwa maana nilianza kucheza, nimuoneshe yule asema asante.
Amina, amina.
Amina sana. Yani ndugu mtazamaji, concert hiyo ilikuwa jana ambayo dada yetu Deborah alileta wasanii ambao walikuwa kwa kumsupport, na hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kulaunch album yake. Na nawazia kwa wazazi jinsi unafuatilia kazi ya dada yetu Deborah Nyembo, anaweza pia kujibu kama hii album ni ya ngapi ya yeye kutoa
Album ni ya tatu. Ni ya tatu.
Ndio
album ya tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni album ya tatu ililaunchiwa hapo, na yani tuna tu image kidogo hiyo, kwa sababu hapa na wazee mnanifuata sauti na image hiyo, image hiyo mko mnaona ndio jinsi walikuwa wakilaunch album hapo. Mnaona dada Christina Shusho na dada yetu Upendo wakitokea Tanzania walikuwa hapo na walilaunch hiyo album. Na album yenyewe tunayo pia hapa kwenye Star Extension. Na wazia hii ndiyo album ambayo dada yetu aliitoa, ilikuwa launched yesterday. Kwa hiyo hii album kwa sasa ukampigia ukitafuta management ya dada yetu Deborah utaipata hii, na ukipigia kwa huko nyuma kuna semewa kama El Shaddai Praise and Worship Team, ukiwapigia hapa Norway utaipata hii album. Sasa hapa fasi moja nilisikia, yani tuende kwanza na kwa mama yetu. Yani mama fasi moja nilisikia baba anaongea anasema dada Christelle. Dada Christelle ni mtoto wa kwanza ngapi kuzaliwa?
mtoto wangu wa kwanza.
Wa kwanza kuzaliwa. Dada Deborah, yani ndio gesi wanafuatana vile.
Wa pili.
Sasa jana kwenye line ya wale waimbaji walikuwa pale. Yani mtazamaji pia ukiangalia hiyo line vizuri, angalia kumwisho utamuona dada Christelle. Yani dada Christelle alikuwa kule kumgongo akisupport dada Deborah kwa kazi ambayo anaifanya. Kwenu ilikuwa mlijisikia jao ina, like sio mara ya kwanza, kwa sababu sisi wa Star Extension tunafuatilia kazi ya wasanii. Tumeshafuatilia kazi yake, tunakuta kama mkubwa yake mkubwa ana support mdogo.
Ndio.
Sasa kwenu inakuwa mnakuwa mnajisikiaje wakati mmoja?
Kwangu ilinipatia furaha sana, maana kilole kimoya hakiwezi kuvunja nchao. Vile niliwaona wote watatu, niliona Deborah, Jaco na Christelle wanatumika sana sana na zaidi muwimbaji, wanamsapota sana dadao, na mimi pia nikalaka na wasapota kuko zingine naimbaka nao, nawasaidia,
Ndio. Yaani mama pia mnaimba.
na mimi pia naimba nao
Kwa hiyo inawezekana ndio fasi dada Deborah alitoa kidogo uimbaji.
ya sababu napima kuimba nao na baona saa zingine hii mashuku siende siimbe nao kupraksisi, lakini napasha kuona nijue wanafanya vitu vya kweli au wanacheza.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Wakicheza napasha nawaambia mwimbaji apasha kwa hivi, mwimbaji apasha kwa hivi. Wote pale maana yake wote wa ine wanaimba na Moses na yeye, lakini ashikuimbe kui concert, lakini ingine unakuya ataimba.
Okay.
Wanaimba vile.
Yaani wakati mnaona dada Christelle anasimama kule kwa kumsaidia dada yake Deborah, inakuwa furaha kwenu sana.
Nashikia furaha sana.
Amina, yani
Kama vile ya jana nilifurahiwa sana na Jacobo vile alibibeba vilikuwa vinakuwa butamu kabisa kabisa.
ndiyo.
Nilijishikia raha sana.
Yaani dada Christelle, nawazia unasikia maneno ya mzazi na wote ambao wanatufuata, ni vizuri kufanya kitu ambacho kitamfurahisha mzazi wako kwa kupata support ya mzazi 100%. Kwa hiyo dada Christelle, naweza kusema hongera sana kwa ile na uendelee zaidi, yani Mungu azidi kukupatia nguvu ya kuzidi kumsupport mdogo yako, yani dada yetu sisi hapa, dada Deborah Nyembo. Sasa mama na baba pia, kuna wakati fulani tuliona tulijaribia kuangalia management, yani uongozi wa muziki wa dada Deborah, tukaenda kukuta kama yani yeye bofu yetu, yani shemeki yetu, yani tunaenda kukuta naye pia ni mwenye kukamata management ya muziki na uongozi jinsi anavyoongoza Yani jinsi anavyoendelesha muziki wa dada yetu Deborah iko na mipatia mawazo gani, yani kama akili gani au maneno gani mnaweza kufikiria kuhusu ile uongozi wake kwa jinsi yeye anaongoza ule muziki?
Kwangu mie ni raha sana. Na anakuwa na furaha sana na anafurahi sana sana na zaidi. Hata jana nilifurahi sana.
Yani mtazamaji, kwa hapo hiyo image huko naona yani ni mume wa dada Christelle na mume wa dada Deborah wakicheza pia kwa hiyo tamasha ambayo ilipita, hiyo concert. Sasa mama na baba, nawazia tunaanza kuelekea mwisho wa maongezi yetu ya leo. Ni kusema kama kuna kia maswali mawili tu au matatu, yani tungeweza kusema kama wazazi ni ushauri gani ambao mnaweza kupeleka kwa watoto, yani wa vijana wa hii generation yetu ambao wanatufuata kwa sasa, tukianzia na mama. Ushauri moja tu kwa generation ambayo tuko nayo kwa hapa sasa, sababu nyie mlishakuwa na experience ya maisha.
Shauri yangu naweza kuleta mtu asikate tamaa. Manake tamaa, kukata tamaa wakati Mungu anakupa zawadi.
Ndio.
Maana kama unakuwa na zawadi, mnakuwa matatizo kazi ya Mungu, mnakuwa kuchambuliwa, mnakuwa kutukaniwa, mnakuwa kuzalauriwa. Lakini kama unashimama, hata wanakuchambula, wanakudharau, ukishimame ukweli wa Mungu, na Mungu anikalaka eko najitukuza. Lakini ukichoka unamwacha shetani fasi, na ile huduma uko nayo haitaendelea. Na kia pili, mtu anapaswa kuwa mtu wa maombi. Uko naomba na kuombea kile Mungu alikokupachia. Kama Mungu alikupatia huduma, hauna na maombi, maana yake weye ni mashiku mbili tatu ile huduma yako inamalizika.
Inamalizika.
Maana hautasuporte bila watakuchambula, bila watakusema, bila watakudharau.
Ndiyo. Ndiyo.
Utakuwa unajitenga na watu, unawacha watu. Na hiyo kutumika kazi ya Mungu inahitaji watu pia.
Ndiyo.
Ya kama una na watu ni kusema hauwezi kuendelesha huduma. Maana yake unapaswa kuwa mtu mvumilivu.
Ndiyo, sasa mama, nikimsikia vizuri unaongelea kama yani nikisikia kama ni ukorofi wa watu fulani fulani, kwa kifupi yani naenda kuianalyze pamoja. Sasa kwa ile ile point kama jinsi namsikia mnaongea, ni challenge gani ambayo mmeshaiona? Yani na profite kuuliza ile swali, ni challenge gani ambayo mmeshaipitia kama wazazi? Kwa sababu hatua yote ya dada Deborah yenyewe kunafanya mko pale kwa kumsimamia kumgongo kama wazazi. Pia mnajua kama sasa inakuwa ni kama wazazi na dada Deborah mwe wote mko pa kilalo katikati ya maji. Kile kilalo kikivunjika na mwe na dada Deborah ndani, ni kusema kuna challenge fulani ambayo iko inakuja kwa kazi ya dada Deborah ambayo ina na mwewe pia mko ndani ya ile. Kuna challenge fulani kama hivyo mama
Ya tunakuwa na machallenge ya mingi
ambayo mko mnaipitia kutokana na kazi yake ya muziki na kwa msaada wenu kwake?
sisi kwa msaada kwake.
Ndiyo, yani kwa nyie kumsaidia na kwa muziki wake pia, yani vyote sasa na viunga pamoja. Ndio kama tulisema kama mko pa kilalo, yani ikikuya kama ni pepo kuvunja kilalo, mwe wote mtaanguka. Yani kusema all the time mko kumgongo wa dada Deborah, ni sherti mjue magumu yenyewe anapitia kwenye ile career na ma challenge ambayo watu kwa na wanaingiza pale katikati. Kuna vitu kama hivyo au hakuna?
Biko kwako.
Ndio.
Ya makamaka hapa Ushuro tunapata machallenge ya mingi. Wakati Deborah alianza huduma hapa Ushuro ashukue na Bwana, kuna kwa wengine banakuwa na majaluzi, wengine wanasema vingine, lakini tulianza kumshimamisha muimani, kumwambia paka simama, hata vinakuwa nguvu je, Mungu ni mzima.
Ndio. Imani.
Ule Mungu alitenda na Elia atafanya na wewe.
Amina.
Majaribu hayanjie kwa sisi leo, na zamani walikuwa nayo, na sisi tena tutaipata. Unapaswa kushimama mpaka mbele ya Mungu na kuendelesha huduma. Nje shauri yangu nampatia kila wakati.
Amina. Sasa baba, pia ni ushauri gani mnao kwa hii generation ambayo tuko nayo kwa sasa?
Kwa hii generation tunakuwa nayo kwa sasa, mimi kama mzazi
Ndiyo.
wa kiume, kitu cha kwanza nitapendelea sana kushauri vijana. Kama unaona leo najifunza hapa Norway tunapokaa,
Ndiyo.
naikala kwenye TV, television, najifunza kwa sport.
Ndiyo.
Naona mzazi akiwa na mtoto wa kiume wala wa kike, wala basketteurs, wala footballer, wala wa kufanya ishi, tena wake anakuwa ni baba yake.
Ndiyo. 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 Anakuwa ni baba yake. Aha.
Maana yake anaona baba anaona ndani ya mtoto mnakuwa talent,
Ndiyo.
na baba anakuja kwa kuweza kumuunga mkono, kumsupport mtoto,
Ndiyo.
kwa sababu kuendelea kwa mtoto ndio utukufu wa baba.
Ndiyo.
Kwetu tunasema unazaa mtoto unajizaa.
Aha.
Mahali pale wewe hautaweza kufika, mtoto ataweza nafika.
Mhm.
Inasema nini? Generation ya siri ya kwanza, kama leo Deborah tunaanza kumuongelea hivi kwa sababu kunaonekana kitu kizuri kinafanyika,
Amina, amina.
na hiki kitu kizuri kinaanza kuonekana, kinaanza kureflete ukubwa, kinaonesha hata kutakuwa mambo mnene itafanyika kumbele.
Kumbele. Ndiyo.
Siri yake ni sisi wazazi,
Amina.
na yeye hakupenda kuacha wazazi.
Amina.
Ni ile kitu alikuwa kuteka siri kwetu, ushindi wake kwetu, hekima kwetu, na tulikuwa namfokea na kumkemea, usijivune, usijisifu hivi.
Ndiyo. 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 Mm.
Alikuwa nasikia. Hata kama alienda tunarudisha nyuma, kwa sababu hii ni huduma ya kuhudumia watu.
Ni amina.
Hautaweza kuendelea peke. Wakati alikuwa nakosa tulikuwa namrudisha, si hivi. Kazi ya watu wanaenda hivi, unasema hivi, unakaa na watu hivi hivi na hivi.
Ndiyo.
Na challenge ilikuwa nyingi.
Ndiyo.
Narudi tena kidogo.
Ndiyo.
Challenge ilikuwa nyingi. Nasikia nataka niambie, maana yake nikueleze kuhusu Daudi.
Ndiyo.
Daudi paye kuwa mfalme, baba yake alikuwa anamtumia kwenda kuchunga kondoo.
Ndiyo. Ndiyo.
Generation ya leo payo kuendelea kufanya maexploit, tafadhali itike sauti ya mzazi kwenda kuchunga kondoo, na mbele ya kwenda kuvikwa ile taji ya ufalme.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kama Deborah anaanza kuonekana hivi, ni kwa sababu alipenda kushuka kwa miguu ya mama yake amtume kwenye kuchunga kondoo.
Amina.
Ni kule mzazi anavumbua mbele Mungu hajamuvika, hajampaka na mafuta, hajamuinua. Tafadhali mzazi kwanza amuinue.
Ndiyo.
Challenge ya kwanza Deborah alikuwa nayo ni mimi na baba yake, mimi na mama yake. Kama atatii mashauri yetu na kama ataifuata. Kama leo anaanza kwenda kwa sababu alijifunza kutokutii na kutii. Wakati alijifunza kumbe inafaa kutii wazazi, ndio kile kitu alijifunza na dada yake walijifunza. Siri ya baraka ya kuendelea kumbe ni kutii wazazi. Nasi wazazi tulimpenda. Tulipenda maana yake aendelee vizuri kwa sababu ni baraka yetu, ni sifa yetu.
Amina.
Kama anaharibisha leo, tunaharibika, tunapata haya.
Ndiyo ile baba nilisema kama hapa mko kwenye kilalo kiasi kivunjika lazima mtaanguka.
Kama leo inaharibika tunapata haya sisi.
Ndiyo.
Ndio kwa maana umesikia ile swali ya kwanza uliniuliza, Deborah alitembea namna gani mwenendo wake?
Ndiyo.
Deborah tulikuwa na mcontrole. Nasikia pale?
Ndiyo.
Tulikuwa na mcontrole kwa sababu tusipate haya.
Amina, ndiyo.
Nasikia. Na iko responsabilité kwetu sisi wazazi. Kwa sababu unajua kuona ndani ya Deborah mutainuka babinti wangapi kufuata mwenendo wa Deborah. Na wainu binti zingine wataka kufuata kuiga Deborah, nao watakuwa Deborah atakuwa baraka kwa wengine, wengine na kupitia yeye manake watamuona naye watainuka.
Ndiyo. Watainuka.
Kwa sababu ni tulimshauri vizuri. Kama tunaharibisha, anaharibisha na anaharibisha na pale wengine wangali na kuja.
Ndiyo, ndiyo.
Njoo ile kitu.
Generation.
Kwa hiyo kwa mtoto au naweza nikasema kwa mzazi mwingine, naweza kusema kama ushauri mzuri kwa hii generation ni kusema kama mtoto asikie mzazi. Na pia ingeweza kuwa vizuri baba, kwa sababu nawazia ndugu mkututazama, mnaona furaha ilikuwa na baba, yani tunawarudisha tena kwa ile nafasi, ni kusema kama ikuwe example hata kwa wazazi wengine ambao kwa wanasupport watoto zao. Kwa sababu mtoto still mtoto anabakia kwa mtoto, mtoto hawezi kuwa mkubwa kwenye kuwa mzazi wake. Mzazi anabakia mzazi, mtoto hawezi akamzaa mzazi. Hata ukizaa mtoto unampanga ni jina tu, lakini mtoto hawezi kuzaa mzazi. Mzazi anabakia kwa mzazi. Kwa hiyo kivyangu au Star Extension tungeweza kusema kama ikuwe example mzuri pia kwa wazazi wengine kujua kusupport kazi ya watoto wao. Sasa baba, tungeongea tena kusema vile vile kuhusu dada Deborah, yani hapa tuko tunaelekea ni mwisho. Ni ushauri gani ambao mnaweza kumpatia dada Deborah ambaye anatufuata kwa sasa?
Kitu cha kwanza mimi nitamshauria ajue ya kama Deborah hapita wana wa binti wote hapa. Ni kitu cha kwanza. Hajui hapite wote. Heri mwanzo, heri mwisho kuliko mwanzo.
Kuliko mwanzo.
Heri mwisho kuliko mwanzo. Hiyo ni mwanzo.
Ndio.
Najifunze kwa marafiki, kwa watu waimbaji, wa kike, wanaume. Aone vile wanaenda na gospel. Hii ni siku za mwisho. Gospel leo inazaraulika. Gospel leo, waimbaji wa gospel leo wanazaraulisha jina la Mungu. Na shaba yao wengi wanaanza, manake shaba yao ni kupeta pesa. Unanielewa vizuri?
Ndio, yani wanakuwa na tamaa ya pesa zaidi kushindia kuhubiri neno la Bwana.
Kwa sababu gospel ni hata jana wakati nilipoongea na Christina Shusho, nilikuwa nikiwaombea wakati kabla hawajafika hapa Oslo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikuwa nikiwapeleka kumbele ya Mungu. Nasema Mungu uwafanye wale wasikuje kama waimbaji, lakini wakuje kama moto hapa Norway, kwa sababu moto imeshazimika.
Ndio.
Wakuje wawashe moto kufika kwao hapa Norway. Na Christina Shusho nilipokea na masikio haraka sana kupenda kusikia nini napenda tuko naongea hapa. Deborah naye ajifunze awe baraka,
Yani asikue, asione kama anashinda mabinti wengine. Kivipi je?
kwa sababu hajua kama ni anafaa kujua kama ni neema amepata toka Mungu, na aishunge, aishike ile neema ili wasimnyang'anye ile neema.
Ni neema. Amina. Amen.
Asema shika kile unacho,
Ndio.
kwa sababu tuko katika mbio. Na mshauri tu kama vile mtoto wangu wa kujizalia, lakini tena mtoto wa kiroho, kama vile Paulo alipomshauria Timotheo. Timotheo mwana wangu, napika mbio ya imani na nimefika kumwisho, natumaini ya kupokea taji. Nawe pika mbio, ushike kile unacho, ukichemshe kiwake. Nami namwombea na mshauri apate kukichemsha kiwake moto kupitia maombi, maombi, na asimame pa msingi wa neno la Mungu.
Ndio. Ndio.
Asitunge tu nyimbo imbo kwa kuweza kupendeza watu, lakini atunge kuna toa chemchemu katika Biblia, neno la Mungu, na akaiweka kwenye moto wa maombi.
Amina. Sawa baba, asante sana. Sasa mama, pia ushauri gani mnaweza kumshauria? Nawazia eko anatuangalia vizuri sana dada Deborah Nyembo. Kwa hiyo ushauri mmoja mama ambao mnaweza kumpatia.
Shauri niweze kumupa ashimame ndani ya neno ya Mungu na ashike kile iko nakyo na maombi, Mungu amsaidie. Heri mwisho kuliko mwanzo.
Yale mwisho kuliko mwanzo.
Ile anapata ni kwa neema ya Mungu. Mungu anampatia ile zawadi, lakini sasa ye mwenyewe aichunge na maombi, na Mungu amsaidie, amupe akili na amupe hekima, kama vile Solomon aliomba Mungu akamwambia nikupe nini? Solomon alimwambia Mungu, katika yote naomba unipe akili na hekima na ufahamu wa neno lako. Maana kama unakosa akili, unakosa na hekima, na hamna kuchunga watu, kwa sababu kazi yake inahitajiwa watu. Akikosa akili anapoteza watu, akikosa hekima anavizambarisha. Kumbe ye magoti yake, shauri yangu atwange magoti kila wakati, Mungu ampe akili na hekima na ufahamu wa neno lake. Maana mfahamu wa neno lake mnakuwa boka wa Mungu.
Amina.
Na mtu kama anaongopa Mungu, anafanya vitu sawa vile Mungu.
Ndiyo.
Kama aongope Mungu, anafanya vitu kama vile mtu wa dunia.
Amen.
Unaweza kuwa Mkristo lakini aongope Mungu. Kama uko Mkristo uko unaongopa Mungu, utatanisha na watu wa dunia hata kama pamoja nao. Maana uko na ufahamu wa neno la Mungu ndani yako.
Amen.
Ndio shauri naweza kumpatia.
Sawa kabisa. Sasa baba, tungependa upatie neno moja kwa watu wote wenye kumsaidia kazi dada Deborah.
Ndio
Yaani watu wa kumsimamia kwa mgongo.
wenye kumsimamia nitawapendelea sana na kuwaombea kwanza mimi zaidi, wamsimamie katika manake wakiwa na ushirika wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awasaidie sana.
Amen.
Roho Mtakatifu wa Mungu awasaidie, kwa sababu wakati hiki kitu tunaungana nacho haina kitu cha dunia, haina uimbaji wa dunia, ni uimbaji wa kumuinua Mungu. Watafute sana kusikia kwenye roho kuhusu Deborah. Kama wanamuona eko na kosa wamwambie, kama wanaona wamuonye, ili apate maana yake kutembea vizuri na kufika vizuri,
Amen.
kwa sababu kikiharibika na wao wanaharibika.
Ndiyo, yani kwa mwenye kutufuata dada, si mtu ambaye anaweza kuwa anatoa msaada wake kwenye kuwa dada Deborah, ushauri ambao baba anasema, na huyu ushauri pia mimi naweza kwa kusema kama unakamata kote kuwili, ni kusema kama dada Deborah, kama mnaona nafasi fulani anakosea, mpatie onyo. Sasa je, na kwa dada Deborah mwenyewe ataonywa, ukuwe na moyo wa kupokelea, yani heart of acceptance. Sasa mama, mnaweza mkatoa neno gani kwa watu ambao wanamsaidia dada Deborah, watu wanamsimamia kwa mgongo?
Na mimi pia nasema kwa wale watu wanamsimamia kumkongo, wakuwe na mapendo. Kwa sababu ukikuwa na mapendo utamuonya mwenzako.
Ndiyo. Anasema kama mkuwe na moyo wa upendo, na ukiwa na upendo utamuonya mwenzako. Sasa baba, ni neno gani mnaweza kutoa kwa dada Christelle na kaka yetu mwingine ni nani jina, yani ndugu yake wenyewe ni kumsaidia, nao pia mpatie neno.
Jacques.
Christelle kwanza Mungu ambariki, anaonesha kama yeye ndio dada yake wa kwanza wa Deborah.
Amen. Ndio. Ndio.
Hiyo ni baraka kubwa sana, kwa sababu yeye anaonesha ni mtoto wangu wa kwanza, anaonesha kuko Deborah hii moyo ninayo, nawe uo nayo kwa ula na kufuatia.
Ndio.
Kwa wadogo wetu wote tushikamane kamba hii moja.
Aha. Moja.
Kyako ni kyangu, kyako ni kya huyu ni kya huyu.
Aha. Aha.
Njo tutainua kwanza familia,
Aha.
maana tumepewa mzigo mkubwa ni kumuinua Yesu.
Aha. Amen.
Amen.
Kama familia inagawanyika, ni kusema Christelle njo mwenye eko wa kwanza.
Ndiyo, ndio kichwa cha jamii.
Christelle na kushauri, kamata hii maibwe tano Mungu anakupa, na wewe uko jiwe ya sita, iweke pamoja
Aha.
na muweke kuni moto ina.
Utawa. Dada Christine wazia message kutoka kwa baba imekufikia. Mama pia na mama mnaweza kusema nini vile vile kwa wandugu au wengine watano, kama ni watano au Wa sita wa dada Deborah.
Wa sita.
Yani mna neno gani hapa kwa
Neno nakuwa nayo nashukuru Mungu kwa Kristele. Namna wanamsapota mloko yake, anamsapota sana. Shauri ni vya mingi sana. Nile nashukuru Mungu, lakini shauri yangu napenda akuye abambie wote bakwe munjia mushene moya, babambane juu ya kuendelesha maisha na kuendelesha kazi ya Mungu mbele. Kwa sababu kama wanakuwa kila mtu anafanya vyake ni disorder, hakuna kule wataendelesha kazi ya Mungu, yote itakuwa vya kufa.
Kuendelesha kazi ya Mungu. Amen.
Lakini bakikwe pamoja naona moto itawaka sana. Na babibi bataoa na babwana wenye kubaoa na bo wanapaswa kuwa pamoja juu ya kazi ya Mungu iendelee. Kama vile niliwaona jana wote walikuwa wenye kushimama, ni babwana ni bo wenyewe. Ilikuwa ni furaha kwangu sana, nilifurahi ile moyo waendeleshe sana.
Amen, amen. Tunawazia message inawafikia, yani ndugu mtazamaji, tunasema kama vitu vizuri huwa vikawii. Tunaanza kufikia mwisho, yani tunakuwa ukingoni, yani tunaporomoka mwisho wa maongezi yetu ya leo. Sasa papa, Star Extension Media Pro, yani hapa tunafikia mwisho wa maongezi yetu, lakini Star Extension Media Pro, hii The Mic Talk Time, mwisho wa The Mic Talk Time tunakuwa na kitu kama msemo. Yani kama mama ataleta msemo na baba ataleta msemo, lakini mimi nitakuwa mfano kwanza. Na ule mfano, yani ule msemo utakuwa ni msemo wenyewe utaelimisha jamii. Yani wa mkabila ya mtu. Kama mimi niko Mtabwa, yani niko mzaliwa wa Moba, Kongo Katanga. Mo kabila yetu kuko yani proverbe, yani sasa vile proverbe au adage, yani msemo mmoja unakuwa unanifurahisha sana mimi kivyangu. Unakuwa unasema kama mulugha yangu inasema kama kufumia koboko muipako kulembalala. Yani inasema kutosha mkono mkichicha cha nyuki ni kujiregeza na polepole. Yani ile nakia kuleta sasa vile fundisho kidogo kusema kama wakati mambo fulani inasharibika na uko kati yao, ukitafuta kujitoa, sorry plutôt, ukitafuta kujitoa mule usijitoe kwa nguvu. Yani ujitoe kwa hekima. Yani ile ndio mkabila yetu ni attachment inanifurahisha. Sasa ndio ile na tunaomba baba naye, yani mimi nilikuwa wa kwanza, baba naye atuletee moja yenye iko na fundisho yenye mtu akisikia itampatia fundisho kutoka mkabila yenyewe ya ndani.
Kabila yetu yani hatari, mambo ya nguvu sana.
Ndio.
Kwetu wanasema
Ndio.
asema balonda jiwi na shabilala panja,
Balona.
banafuata sauti hata binalala nje.
Banafuata sauti.
Wanafuata sauti hata kama vitu nyingi unavyo vinalala na nje, vinajaa ndani ya nyumba na vinatoka na nje, vinalala, vinazunguka, lakini wenyewe wanafuata ni sauti, hawafuate vitu. Wanafuata tu sauti ya ule mwenye vitu.
Yani wenye kufuata wafuataki vile vitu, wanafuataka sauti ya Mungu.
Wanafuata sauti ya Mungu. Kama leo tulikuja kuamini, tulifuata Yesu.
Amen.
Sauti ya Yesu ndio ilituvuta sisi.
Aha.
Tulijua sema Yesu hatukumfuata kwa sababu ya mikate,
Aha.
lakini tulimfuata kwa sababu ya sauti yake, njo tukapata na mikate yake yote.
Aha.
Nasikia pale Yesu ana vitu vyote.
Aha.
Na leo generation ya leo, hata waimbaji wale wasifuate kwanza vitu, wamfuate Yesu, wafuate sauti, neno.
Afuate neno. Amen sana.
Amen.
Yaani ndugu mtazamaji na wazia tunasikia, na hiyo inaleta shauri moja kubwa sana kwa wote wenye kutufuata. Nasikia baba anasema kama kwa waimbaji ndio kwenyewe zaidi ushauri wake unaenda, tuseme kwa Wakristo ni vizuri kufuata neno, msifuate vile vya pembeni. Yaani baba mama pia mnaweza kuwa na moja alafu tunaporomoka mwisho.
Lakini mimi sina na ingine ya kusema.
Ndio.
Tasema na mimi paka ile anasema londa jibu na shabila ala panje.
Aha.
Kama mtu ni mubaya, par exemple,
Ndio. Ndio.
Eko na misemo mubaya.
Ndiyo.
Unamtembelea anakukata vitambi, anakuambia wewe unafuata kwangu chakula, ana na wewe Valeri, kesho usubuhi utafikia yako.
Aha. Aha.
Hata anapikaga chakula misosi, watu wanakuwa kwa vyakula viko mingi sana nje.
Ah.
Hawezi kwenda kufikia kwa sababu sauti yake inaikalaka mubaya.
Inaisha haribu mubaya.
Ni vile watu wanafuata sauti ya mtu. Hata kama kuna chakula, unampokelea mtu na furaha, unampatia hata ngupo ya maya anakunwa na anaenda na furaha, anajua kweli hii fwacha kama palikuwa chakula kama nilikula.
Mhm.
Mimi kushindia unafika pa mtu chakula iko mingi yenye kunona, lakini anatosha masauti mubaya.
Aha. Maneno mwa yenyewe.
Hauwezi kuichukua ile chakula, utaiacha unaenda. Ile sauti.
Kwa hiyo hiyo tunaweza kusema kama ndugu watazamaji, hii album hii mko maneno mazuri sana, ndio sauti. Wanafuataka sauti. Yaani mkimwangalia dada Deborah hapa, unaweza kusema ah, yule ananishinda nini? Anafanya nini? Oh, kwanza yukoje? No, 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 no. Hii album mnaiona hapa, ndio kisi wanasema mko ni sauti, mko neno. Yaani inajaa baraka. Yaani hata mwenyewe mkimuona ana smile, unaweza kusema hata kikava alitengenezesha kibasi tu kwa wanadamu. Ndugu yangu, beba kwanza mziki, piga. Pata maneno. Hata wanasema kama mwanzoni neno ilikuwa. Yaani kila kitu tukirudia kwa mwanzo ni neno, na humu mko ni neno ambayo itakujenga. Unaweza kumchukia dada Deborah, lakini hii haina dada Deborah, hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Yaani yeye hanatumiwa na Mwenyezi Mungu. Humu mko ni sauti yake ambayo ina maneno ambayo ina baraka. Kwa hiyo tutakuwaacha tunafika mwisho, lakini tutaonesha kama hii album iliombewa na watumishi wa Mungu. Yaani ni kusema kama maneno yote ilikuwa ndani ya hii album iliombewa. Yaani sio album tu ya kusema kama mimbo ilikuwa tu hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunawachia kidogo mburudike na tunaenda mwisho wa siku wa maongezi yetu ya leo. Yaani baba, shukrani sana kwa kufika, na mama tunashukuru sana kwa kufika kwenye Star Extension Media Pro.
Nasi tunashukuru kwa nani yenu Star Extension, tunashukuru sana.
Star Extension. Asante.
Mungu awajalie neema sana na hii kazi iendelee kunenepa.
Amina.
Muwe baraka kwa ulimwengu.
Amen. Amen.
Nami pia nashukuru kwa kuituita.
Asante sana.
Na Mungu amebariki na muendeleshe hii kazi, maana ni kuitoa mnajitoa na mnapunguza nguvu kuwaza kufanya vyote. Mungu amewezeshe na amesaidie na amebariki.
Amen mama.
Amen.
Nashukuru sana. Kwa sasa chao.
Usifiwe. Yesu, mimi nakusifu. Yesu, nakupa sifa.
Star Extension Media Pro, tuko na dada yetu. Star Extension Media Pro, tuko na dada yetu. Media Pro, tuko na dada yetu. Barikiwa Star Extension tunang'ara kwa hiyo Media Pro.
Media Pro.